Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Burkina Faso, tunafahamishwa kwamba shambulizi ambalo limeripotiwa kuwaua zaidi ya wanajeshi 100 kwenye kambi ya jeshi nchini Burkina Faso limezua uvumi kuhusu machafuko ndani ya vikosi vya usalama katika nchi ambayo jeshi limekuwa madarakani tangu mnamo mwaka wa 2022. Kiongozi wa kijeshi alionekana kwenye runinga ya serikali kukanusha uvumi huo. Burkina Faso imekuwa ikipambana na waasi wa Kiislamu kwa miaka kadhaa na takribani nusu ya nchi hiyo iko nje ya udhibiti wa serikali. Kundi la jihadi la Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslim JNIM limesema ndilo lililohusika na shambulio la Jumanne iliyopita katika mji wa kaskazini wa Mansila. Siku iliyofuata kulikuwa na mlipuko karibu na makao makuu ya televisheni ya serikali. Kulingana na ripoti kadhaa, watu wenye silaha walishambulia kambi ya kijeshi iliyoko karibu na mpaka wa Niger tarehe 11 mwezi Juni. Takriban wanajeshi 100 waliuawa na wengine wengi kutoweka, ripoti zinasema, na kuongeza kuwa mamia ya raia walikimbia Mansila kuelekea miji jirani kutafuta usalama. Siku tano baada ya shambulio hilo, kundi la JNIM ambalo ni mshirika wa Al-Qaeda lilisema ndilo lililohusika na shambulio hilo na kwamba makumi ya wanajeshi waliuawa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.